Dey wise.
Kuja hapa. Kuja hapa. Nini kazi gani unafanya hapa hivi?
Ah, ndugu yangu.
Eh?
Eh?
Nini kazi gani unafanya hapa hivi?
Ah, ndugu yangu, I'm just doing some fishing. Ni samaki natega.
Ati fishing?
Eh, nashika samaki.
Wewe acha kunibeba ujinga. Kumbe hivi ndio umekuwa ukifanya, eh?
Ah, hapana ndugu yangu.
Unaletea nguo pale hivyo kwa kazi yangu na kufulia vizuri na kuanikia. Then hapo ndani unakuja unaziiba.
Ah, sikuiba naiba ndugu yangu.
Baadaye unakuja kuniambia nizilipe.
Hapana ndugu yangu. Ni samaki nilikuwa nashika hapa hivi. I'm just doing some fishing here.
Wewe wacha ujinga, umesikia?
Eh?
Samaki gani zinakuanga kwa hewa?
Eh?
Samaki gani zinakuanga kwa hewa?
Ai, kuna samaki zinatembea kwa hewa.
Wewe gani hizo?
Ai, ndugu yangu, si kuku ni ndege.
Kuku ni ndege?
Si kuku ni ndege.
Eh.
Ninatembeanga chini, si ndio?
Natembeanga chini.
Na pia kuna ndege ingine inatembeanga juu, si ndio ndugu yangu?
Hapo ni ukweli.
Kwa hivyo ni kumaanisha kuna aina mbili za ndege, kuna yenye inatembea chini na juu, si ndio? Kwa hivyo kwa samaki kuna ni the same way pia. Kuna samaki za maji na samaki za hewa. Samaki yenye ina fly.
Wewe wacha mchezo. Samaki hewa unaiona aje?
Eh?
Unaiona aje?
Si ina fly hapa. Mimi I was just fishing ndugu yangu. Uone hata niko na neti.
Wewe.
Eh?
Wacha kujitetea, umesikia?
Nilikuwa nimekuja hata na neti ya kushika samaki. Hapa kuna samaki. Hapa kuna samaki ndugu yangu.
Wewe akili yangu si mbaya, umesikia?
Eh?
Na unaziona aje hizo ni samaki na ni invisible?
Ai, kuna glasses niko nazo. Lazima ukuwe na hizi macho nne ndio uzione. Unavaa hizi hivi. Alafu una focus for 1 minute, unaona hizo samaki.
Uko sure?
Eh, zinatembea kwa hewa. Hata kuna shark.
Pale hivyo.
Shika uone. Alafu focus for 1 minute.
Na wacha nikwambie hivi, nikipata ni uongo.
Eh? Ukipata ni uongo nipeleke police station.
Wacha hata hivyo, hizi nguo zote zimeibiwa hii wiki mzima ni wewe unalipa.
Sasa ndugu yangu.
Na zimeibiwa mingi sana, na nashuku ni wewe.
Sasa angalia, angalia. I was fishing. Angalia.
Umesema side gani ile?
Simama hapa, simama hapa ndio uone vizuri.
Na ukinidanganya wewe.
Sikudanganyi walai. Akia ona, I swear walai bilai. Akia mukachit kandai.
Sawa sawa. Umesema ziko wapi?
Angalia vizuri. Pale focus, focus tu. Alafu unyamaze for 1 minute. Angalia tu pale.
Hope ni kweli.
Na sikudanganyi.
Pale.
Hapo.
Ai, ndugu yangu sioni kitu yoyote.
For 1 minute. Dongo. Dongo. Wewe amuka. Amuka, unasikiaje? Kwani ile dawa tulikudunga ya kufaint ndio tukufanya operation na ukata vidole bado haijaisha kwa mwili?
Daktari, naumwa na kichwa.
Unaona kichwa tulikudunga saa hii. Unasikiaje?
Maumivu, naumwa na kichwa.
Unaweza mkwenda nyumbani. Operation tulisha kufanya, unaweza na nyumbani sasa.
Ulishakata vidole?
Tushakukata vidole.
Mm?
Sasa utatoka uende hapo kwa reception, uzichukue uende ukauze sasa.
Eh?
Si utaamua unataka kuziuza?
Eh, ngoja kuzi.
Sasa tushakata vidole zako.
Acha niangalie venye umezikata.
Aha.
Daktari, kwani vidole gani hizo umekata?
Eh. Vidole.
Eh.
Hatujakata za miguu, tumekata za mikono.
Hata za mikono.
Eh.
Wow!
Ni nini mbaya?
Wai, daktari, ni vidole gani hizo umekata?
Kwani ilikuwa tukata vidole gani? Si za mikono?
Daktari, kwani hujui ni biashara gani inaendelea saa hizi?
Kwani biashara gani inaendelea?
Si ukata vidole za mguu.
Ni miguu, ni vidole za miguu zinakatwa zinauzwa, si za mikono. Ah, sasa wewe ndugu yangu na wewe hukuwa specific. Sasa au kusema, unajua ulikuja jana hospitali kama umelewa.
Ah!
Ulikuja hospitali kama umelewa jana usiku, unasema wewe kata, kata vidole. Kata vidole. Sasa sisi tukadhani unasema tukate vidole za mikono, ndio maana tumekata za mikono. Kumbe ilikuwa za miguu.
Daktari, vidole zenye zinafaa kukatwa ni za miguu, si za mikono.
Sasa makosa ni yako, wewe hukukuwa specific ndugu yangu. Pole, pole yaki. Pole sana.
Sasa juu umezikata nitazipeleka wapi sasa?
Sasa hawezi nunua za mikono ama tukate za miguu pia. Kinuthia.
Wachana nazo.
Leta panga, eh?
Wachana nazo.
Tusikate za miguu. Wanaweza nunua za mikono.
Sasa juu umezikata nitazipeleka wapi sasa daktari?
Pole, pole, pole yaki, pole. Pole, pole.
Wewe nisaidie vitu vile utafanya sasa daktari.
Sasa nimekutenganisha na ugali. Pole, pole yake. Fanyaje ama nipatie namba hiyo broker, nimpigie nijaribu kumconvince. Acha nimjaribu juu sasa tumeshakata za mikono tutafanya nini? Na tuwezi reverse. Ama zitamea tena.
Zimezikiwa zimeanza wapi sasa?
07, nipe namba yake.
0794 678
94 678 94.
948.
Okay. Anaitwaje? Halo. Habari yako? Sasa mimi naitwa Dr. KADUSKO kutoka KADUSKO National Hospital. Kuna huyu client alikuwa amekuja hospitali yetu akatuambia. Kuna huyu client alikuwa amekuja hospitali akatuambia tumkate vidole. Ati anataka kuuza vidole. Sasa tumemkata vidole za mikono, anasema ati amnunui za mikono, mnataka za miguu. Simchukue tu hizi za mikono juu tushamkata. Mnataka za miguu peke yake. Na kwani za mguu mnanunua aje? Kidole moja 4.1 million. We ndugu yangu, wanauza wananunua 4.1 million, ulikuwa umesema ni 1 million. Kwa hivyo ulikuwa unataka kula pesa peke yako. Halo? Fanya aje hizi za mikono tutauza cheap. Tutauzia vidole 3 10.
Za nani?
Vidole zako 3 10.
Za nani?
Zako.
Wewe acha mchezo uko nayo daktari.
Utaki 3 10?
Haiwezekani hiyo, alipata vidole zangu niende nyumbani.
Hataki hiyo na ina kobole. Sasa utasaidiwa aje sasa?
Wewe daktari, nipatie vidole zangu niende nyumbani.
Sasa nikupatie vidole zako. Kerodhia.
Yes.
Vidole zake ziko.
Tumepatia umbwa ikule.
Vidole zako zimekulwa na umbwa.
Vidole zangu umepatia umbwa.
Zimerushiwa umbwa, sasa utafanya nini? Pole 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 ndugu yangu, zitamea.
Daktari umenimaliza.
Zitamea, zitamea, zitamea ndugu yangu. Kama mahindi inapandangwa na inamea, pia kidole itamea ndugu yangu.
Daktari, sasa vidole zitamea aje sasa?
Tutakupatia fertilizer yenye itasaidia vidole zimee.
Niende.
Pole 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 sana akikokosea. Ni uende huko specific. Uende huko specific. Unaona sasa shida ya kupenda pesa sana. Pole ndugu yangu. Utaenda ukikula miwa.
Sasa vione nitashikaje miwa sasa daktari?
Utashika na mguu. Pia mguu iko na vidole. Hautakula kamiwa ndugu yangu. Pole pole haki. Pole. Zitamea tu. Anakuja hapa ananiambia, ananiuliza vidole ziko wapi. Kwani mtu akikatwa pahali hiyo nyama inarudishangwa? Hata venye alitairi hiyo nyama ikurudishwa, aende huko. Kuna mgonjwa mwingine wa vidole? Anakuja nimshughulikie. Ati ombea adui yako aishi siku nyingi. Kwani nini inaendelea hapa?
Mbona daktari una swali gani unatuuliza? Wewe kwani huoni kuna mgonjwa hapa hivi?
Ati mgonjwa?
Kwani nani unaona hapa hivi?
Huyu ni mgonjwa? Mimi nadhani ni nyanya.
Ati nyanya?
Junior Red. Hey, hii ni damu. Haya.
Daktari, hii ni emergency, harakisha.
Tafadhali daktari, saidia mtoto wangu ameumia.
Madam, fanya aje eh? Hii miwa nimechangia tu sasa. Acha nimalize kukula alafu nimshughulikie. Nurse, nisaidie kitu ya maganda.
Sasa daktari, utakulaje mwana mtoto wangu anayeumia kitafadhali?
Wewe, wacha hata mimi niende. Hiyo hospitali ni ya wajinga sana.
Ngozi tu si wewe unasikia?
Wewe.
Tafadhali daktari.
Madam, acha nimalize kula kamiwa alafu nimshughulikie. Kitu ya maganda, kitu ya maganda tafadhali.
Sasa daktari, unakula miwa wakati mtoto wangu anaumia hapa? Ningekuwa ni mtoto wangu amelala hapa ungesikiaje daktari?
Madam, pole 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 pole. Eh? Acha nimshughulikie. Pole pole pole. Nurse, nishikie hapa. Nitakula baadaye. Na usiume. Pole, relax. Eh. Nurse, kulingana venye mtoto anakaa, I think we should do an operation.
Yeah.
Ndio? Dr. Mwaniki alirudisha vitu zetu za kufanya operation.
Bado hajarudisha.
Hajarudisha? Mimi nasumbuanga Dr.
Hajarudisha bado.
Mwaniki kwani? Hmm? Anakuja kutuomba vitu na nikwambia usipenda kusikia.
Nimejaribu hata kumpigia simu na hashiki.
Acha nimpigie simu basi nimwambie alete hizo vitu.
Sawa sawa.
Daktari, unapigia nani simu? Badala uanze kutibu tu mtoto wangu daktari, mtoto wangu anakufa.
Napigia Dr. Mwaneki. Unajua kuna daktari anakujanga kutuomba vitu za kufanya na operation. Huwa tunashare. Sasa alikuja kutuomba na bado hajarudisha, eh? Acha nimpigie azilete. Hmm. Hospitali yake hata yuko mbali, iko karibu na klabu fulani iko na hapa chini. Anakuja tu saa hii. Daktari anafanya clients wapotee. Hello Mwaneki. Wewe sasa kusema ukweli, hii nini sasa tunafanya kusema ukweli? Vitu za kufanyana operation zangu ziko wapi? Hapana, uliniambia utarudisha jana, bado hujaleta. Sa harakisha leta, niko na client ako hapa hivi amelala. Eh.
Make sure kwanza umeleta nyundo. Na pia randa. Huu mgonjwa nataka nimlainishe vizuri. Na usisahau pia kuleta msumeno. Sawa sawa. Na sandpaper. Sawa, haina shida. How many minutes should I give you? 2. Okay, no problem. Amesema in the next 2 minutes atakuwa hapa, madam.
Sasa daktari, nikuulize, vitu za kapenta zitasaidiaje kwa hiyo operation?
Zitasaidia, zitasaidia. Unajua mimi nakuanga daktari, hata wewe una sana jua we do things in a different way.
Yeah.
Here we do things in a unique way. Eh? Just relax, relax. Relax, pole pole baba, tulia, tulia, tulia. Na ana bleed sana, fanya aje nurse? Niendeke kitambani mpanguze.
Sawa sawa.
Acha nishambuliange hii miwa. Na nikaa umeuma.
Sasa daktari, unaendelea kulamiwa nikikwambia mtoto wangu anaumia hapa na unaenda kulamiwa. Ingekuwa noma na hapo ungesikiaje?
Madam, madam, relax. Nifanya vitu za operation na ziuko lakini zinakuja. Pole na mtibu tu sahi. Relax, relax. Na kwani madam nikuulize? Kwani alifanya nini?
Amebondwa na tuktuk.
Ati amebondwa na tuktuk. Hai. Madam, mimi siwezi tibu mtu amebondwa na tuktuk.
Tafadhali daktari, saidia mtoto wangu.
Madam, I'm a very professional doctor. Mtu amebondwa na tuktuk ama baiskeli, mimi siwezi tibu. Tunatibingi watu wamebondwa na gari kubwa kubwa kama Range Rover, Mercedes ama V8. Watu wamebondwa na tuktuk siwaguzangi.
Kwa nini daktari?
Because I'm a very professional doctor. Mimi daktari yako na degree nitibu mtu amebondwa na tuktuk? I cannot.
Tafadhali daktari. Nakuomba tu daktari nitibie mtoto.
Madam. Mtu akibondwa na baiskeli ama tuktuk mpeleke akatibiwe kwa chemist. Sawa sawa.
Lakini daktari, hakuna kuumia ndogo kuliko ingine. Si maumivu ni the same mtu mwenye amebondwa na tuktuk na mwenye amebondwa na gari kubwa.
Madam, maumivu ni the same lakini it depend imeletwa na nini? Huu maumivu yake imeletwa na tuktuk. Tuktuk. Ai, kubondwa na tuktuk ni kufanya leta hospitali. Hapana, uache maringo. Madam, mimi nimebondwa na kifaru, hikufanya kitu. Kifaru ndio iliumia.
Tafadhali daktari, akitibu mtoto wangu.
Ah, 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 ah. Madam, kama unataka ntibu mtoto wako, mchukue umpeleke akabondwe na gari kubwa kama Range Rover, alafu umlete nitamshughulikia.
Aki daktari, tafadhali nitibie mtoto.
Kama hutaki kumpeleka kabondo na gari kubwa, basi mtoe hapo, mpeleke katibiwe kwa chemist. Nurse, nurse,
Please daktari.
Yes.
kuja hapa. Wewe endelea kulia, hata mimi nililia nikiwa mtoto, sikuhurumiwa.
Tafadhali daktari.
Endelea kulia.
Daktari nisaidie.
Nurse.
Daktari, mtoto wangu
Nurse.
Yes.
anaumia.
Hebu saidia huyu mama kubeba mtoto wake umtoe nje.
Sawa sawa.
Ampeleke kwa chemist.
Daktari!
Madam!
Daktari nisaidie.
Madam, wacha! Hiyo hospitali ni kubwa.
Tafadhali nasambia daktari ache kwenda, mtoto wangu anaumia.
Nurse, apelekwe nje. Tuktuk.
Daktari!
Siwezi tibu mtu ambona na tuktuk mimi.
Mam.
Daktari!
Ah, wewe.
Daktari tafadhali akina simwambia ache kwenda, nisaidie mtoto wangu anaumia.
I'm a very professional doctor. Siwezi tibu mtu ambona na tuktuk.
Akina nisaidie.
Na si umpeleke basi ya bondo na gari kubwa kubwa ndo akuje tumtibu.
Ni daktari wa aina gani?
Hebu mchukue tumpeleke huku nje, unatusumbua.
Mtoto wangu anaumia na
Mam. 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 Mam.
Kababa tulia, aki utapona.
Mam.
Niambie kababa.
Nipeleke nikabondwe na gari kubwa.
Shut up! Nakupeleka juu kapona na gari kubwa na mimi naomba daktari akutibu upone, nini nakusumbua?
Mimi nataka kubondwa.
Kababa tulia. Nini nakusumbua?
Awo.
Imagine utapona. Shindwa sutulie.
Wewe songa, mimi nikabondwa na gari kubwa.
Kababa. Aki kababa.
Wewe toka kabondo we.
Toka mimi nikabondwa.
Kababa aki tafadhali usiende.
Toka mimi niache mimi nikabondwe.
Kuja. Kababa.
Maisha ni yangu.
Ah! Kababa. Daktari hamtaona mbinguni.
Amebondwa.